Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma LOKOLE. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya kuwaposti RAYVANNY pamoja na PAULA wakiwa katika mahaba mazito.
Sawa sawa. Mapenzi mapenzini, mapenzi mazito sana.
Juma LOKOLE anasema kwamba chaneni na vyote, naomba muangalie picha ya chini, Mnyakyusa kashikwa kifua, macho amelegea.
Kalainika. Hizo waga zinatokea sana hizo. Okay, ukitaka kujua kwamba huwa zinatokea live, nenda zile wanasema behind the scene. Alikiba ile ngoma moja, ile ngoma ipo na Nandy, si inaitwaje ile? Alikiba alikuwa kumkalia hivi Alikiba anashtuka sasa, msubieni kwanza, subieni, akakaa kwenye maji kwanza, akaganda mle mle, sasa watu wanaanza kumcheka pale nini.
Ile
Kwa hiyo manake hizi situations zinatokea kabisa, unazidiwa kabisa.
Kumbe nani
Ni hatari sana. Hii kanani kalikuwa na walikuwa mle kwenye si jacuzzi nini jacuzzi. Akawa ameingia amekuja hivi akawa amemshika hivi kumkumbatia hivi. Alikiba akamwambia sasa toka tubadilisha hapo. Alikiba akaganda mle akabaki anacheka tu kwanza. Wanakuambia subieni kwa subieni kwanza, unajua tayari mambo yamesharibika. Kawaida inatokea. Ndio nani
Jamaa Alikiba alishindwa kabisa kuvumilia.
inatokea ndugu yangu sasa kwa sababu si mwanamke.
Kakaliwa na kawawa fulani hivi kalaini kanandi.
Halafu kana unajua na yeye ni binadamu lazima sasa kana ndio akakufresh, lakini alafu unakuja sasa unatoka kwenye video moja alafu kana kufanyia mambo kama yale. Kwa lazima ile kukushikashika hivi na kusogelea, lazima namna gani hapo? Msubiri kwanza hapo. Sasa maana wanasema kwamba ama hizi video sometimes inakujaga na sababisha wengine wanaanza wanachukuana kabisa. Sasa kiukweli mimi bana, si mambo yalikuwa sio mambo bana, sisi ndio tufanye mchakato. Inatokeaga kabisa mambo yanakuwa unazidiwa. Kwa hiyo RAYVANNY ndo alishikwa akashikwa sehemu ambayo kiukweli na akili na hama, akawa akili imehama.
Huyu mwingine sasa kwamba ila huu mwaka da sijui tutafika, mara Tozo, mara Hamza, hatujapumzika, mara mke wa Yesu, hatujakaa sawa, mara maweweseko. Tutafika kweli? Tutafika, tumechoka tuendako.
Mwaka kumaliza itakuwa ni mgogoro.
Pia mwingine sasa kwamba hata Diamond aliimbia Zari, akaimbia Tanasha, wako wapi leo? Yetu macho.
Tena Diamond alisema kwamba mama aliniambia mwali nimepata simba utulie.
Akamsingizia na mama yake.
Mama amesema mwali umepata simba utulie mimi.
Mama umesema mwana tuliye mapata mwali. Lakini hapo Simba inaanzia.
Bora hata mimi. Mimi najua lakini sema tu nimedash tu yani kwamba niimbe na mama akasema mwali umepata simba utulie mimi. Oh, utulie. Sasa namna gani muziki unatupita kushoto namna gani ndugu yangu? Lakini Simba aliambiwa kwamba aliambiwa atulie.
Anasema mama kasema mwali Simba umepata mwali. Sijui anaimbaje. Au kabisa. Sasa Simba amepata mwali.
Mama akasema
Mama kasema mwana pata mwali mtulie Simba.
sema huwezi.
Sasa kwamba WCB ukiona tu mtu kaanza kuimbiwa, basi ujue kuachana hakuko mbali. Yaani kuimbiana imbiana huwa ndo symptom ya mwisho kabisa ya ku break up kwa WCB Wasafi.
Ndo njia zao hizo. Unaambiwa leo kesho unaanza kuona mabadiliko yanatokea. Mimi mwenyewe hujatembea, yani huyu mwanamke si vipi huyu yani. Namna gani mimi mwanamke yani kumbe hamna kitu kimepangwa tu hivyo bana. Mimi naamini kabisa hawezi wakaachana, sio kuachana leo wala kesho. Watadumu na watu watawashangaza. Unajua kwamba mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho hadi watu washangae. Nyimbo za zamani sana hizo. Mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho mpaka watu washangae.
Mimi na wewe tuachane mpaka siku tupendane mpaka siku ya mwisho mpaka watu washangae.
Mtashangaa kweli. Nyimbo za zamani sana hizo. Ni magoma ambayo yanadumu.
Umenikumbusha mbali sana kipindi fulani hivi nilikuwaga na mpenzi wangu mmoja hivi. Kwa sehemu fulani wangu tunasikiliza. Si hata kabisa. Kwa sababu kwamba yani mimi nilivyoelewa kwamba hapo inaonyesha kabisa kwamba anamsaidia kukuza soko la udangaji. Ila wimbo wa siri ndo alionyesha yuko na mwanamke anayemheshimu sana ambaye ni Faima. Hawa tu team Faima.
Hizo ni Team Faima wanakuja kwa mgongo wa kusema kwamba ngoma ni mbaya na hata hajamaanisha chochote wala hampendi, anayempenda ni Faima. Wewe unajuaje kama anampenda Faima? Wakati amsha kama angekuwa anampenda Faima angekuwa naye mpaka sasa hivi, lakini kashaamua kuachana naye, ana maisha yake mengine tena, yupo na Kapaula kanampa burudani kwa sasa hivi.
Huyu mwingine anasema kwamba hata Fahyma aliimbiwa kwa sababu kwamba shida ya Paula tabasamu lake jamani, muda wote ni kama fake smile, hata sijui why.
Okay, anakuwa ni kama vile anajifanyisha.
Kwamba muda wote wote tabasamu tu.
Hiyo unacheka tu nini? Kuna watu wa hivyo yani wazee wa kucheka cheka.
Ya wapo.
Kuna mtu anasema mzee anakaga tu anacheka tu yani kidogo tu kidogo tu unaona mlambo gani vipi? Mbona unacheka cheka sana wewe? Mwangu sio unatufuata sisi. Alafu alikuwa ni mshikaji yani anacheka sana yani kidogo
Kidogo audi mtebe.
usio unatufuata sisi. Na kama unatufuata leo usicheke. Sasa nisifuate. Namna gani tena hapo hapo tu anacheka tena anasema basi hapo tuna kazi. Lakini tuliishi naye hivyo hivyo tu, maisha yanaendelea kama kawaida. Unamwambia usitufuate kwa sababu unacheka cheka tena anacheka hapo hapo.
Hapo mwingine anasema kwamba naona atakuwa bado mshamba huyo, maana anachekacheka kila mahali. Kwa sababu kwamba kupata, anasemaje huyo? Anasema Juma pepo utaisikia tu. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba sasa kama ameregeza si tufanyeje? Mwacha relax bwana.
Director alikuwa anamwambia hivyo, jiachie, hapo fanya hivi. Anafuata maelekezo ya director, ndio maana naye alikuwa analegea legea hivyo.
Kwa sababu kwamba nyimbo kali sana RAYVANNY, endelea kuwatoa povu wenye chuki. Yani just imagine hata wanaume hii kapo wanaionea wivu. Wanachamba eti jamani mtakufa mwaka huu.
Hadi wanaume, kwani wanaume wenyewe hawapendi?
Wanaonea wivu.
Kwa hiyo wanatakiwa waone wivu ni wanawake tu. Hata wanaume pia wanatamani ase huyo Paula alikuwa ni mzuri sana, ningekuwa naye mimi ningekuwa la sana yani. Unajua zile unakuwa unatamani wewe ndio umchukue, lakini sio kwamba eti anaongea vile anaona wivu kwa sababu sijui ni nini. Hapana, ni mahaba tu, naye anatamani kuwa na mtoto.
Huyu hapa mwingine anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu siku akiachwa sijui itakuwaje. Yaani hata kwamba yani atabamiza milango tu, atabamiza mpaka kichwa chake. Yani hatabamiza milango tu, atabamiza mpaka kichwa chake. Na maana gani?
Kusanjoga mtu akiacha anairusha, anafunga mlango kwa hasira, anafanya nini? Kwa hiyo maana yake hata alikuwa anairusha mpaka na kichwa anakipiga kwenye ukuta ili kuweka mambo akili yake ikae sawa. Kwa nini nilimpenda huyu mwanaume?
Mwingine anasema kwamba mbona video yake nzima hatujaona shape lake zima lote? Au ni la kuedit ameogopa?
Watu wamechunguza hadi kuangalia kama shape lake likoje. Nataka nione shape lake OG la kwenye picha zile, waga anakuwa na shape gani? Wanataka walione, wamelikosa sasa, wanasema kwamba ameedit. Waga la kuedit ndio maana ameshindwa kulionyesha. Majibu nayo wewe mwenyewe. Msilaumu mtoto mzuri huyo bana.
Kwa sababu kwamba hata Fahyma aliimbiwa siri ya nini, leo kiko wapi?
Kimeshaumana na imeshafikia tamati na maisha mengine yanaendelea kama kawaida.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.